Mimi mwenyewe mpaka Dubai tukazungumza naye na mumewe nakuta kwamba sio mke wake. Sasa tumekuja, huyu bwana alikuwa anataka nimlipe pesa nyingine ya ziada milioni 300 pasina sababu yoyote.
300 ile anakudai au 300
Ni nyingine ambayo sijui posho sijui nini, lakini anajua mwenyewe. Mimi nikamwambia siwezi kukulipa 300
mapatano yalikuwa kiasi gani?
hiyo 2,250, lakini yeye anataka 300 ya ziada. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukupa hiyo 300 kwa sababu si haki yako. Tukaweka vikao vingi tu, mojawapo nikamtuma jamaa akazungumza naye, yeye akang'ang'ania hiyo hiyo. Nikawa naletewa summons moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Ya pili imekuja kwa ajili ya kuwa mimi nisifike hapa. Nilimtuma mtu nipate majina ya wapangaji, lakini bwana akenda akakazia hukumu yake wa kwamba mimi nisitakiwi kufika eneo hili wala nini wala nisiguse eneo hili. Tukashinda kwenye hukumu, tukaambiwa bwana hakuna hukumu hiyo. Sasa mpaka leo hii baada ya kukao na wewe, huyu bwana akaja akaomba radhi, na huyo mwanamke ambaye nakwambia yupo kwenye nchi hii sasa hivi, lakini anaishi UAE, kaja hapa kwa ajili ya kufuta. Kwa hiyo sasa hivi wanahangaika kwa ajili ya kufuta na kuniomba radhi na nini. Sasa sijui huyu bwana mwenyewe yupo atajieleza mwenyewe, ninayozungumza hapa ni sawa sio sawa.
Sasa huyu bwana ni kweli nimemuuzia nyumba, baada mimi kuinunua nikamuuzia yeye kweli kwa bilioni 2,250,000, na kweli kama anavyosema hiyo 100 12950 ni kweli kalipa. Sasa na ishu ya mwanamke sikutafuta mwanamke, unafahamu huyo
Lakini ulivyouza ulimwambia una mke? Maana ukiuza nyumba ya familia
nilikuwa sijui sheria hiyo, sikumwambia. Nilikuwa tukiweke wazi mheshimiwa, sikumwambia.
kuweka kiapo kwamba una mke.
Yani kumwambia ndio nataka kwambia, ngoja kidogo, ndio
Kipo kiapo.
Unasema kuijua sheria ya mke.
namjibu yeye.
Kwenye mauzo yako
Lakini kiapo kiliwekwa kwamba mimi sina mke, kiliwekwa mheshimiwa, mimi hapa mheshimiwa.
ukuweka kiapo kwamba sina mke. Kiapo aliapa nani? Basi maana ulimwapia huyu una mke.
Ndio sasa
Usema kujua sheria kwamba atakuwa na mke, maana bilioni 1.95 sio hela ndogo.
sawa sawa.
Wewe uliambiwa kwamba kuuza nyumba mtu mwenye ndoa akina sie waume akina Bi Mariam, lazima Bi Mariam naye atie sahihi. Wewe ukasema mimi sina mke, ukasaini kiapo.
Ndio
Ehe.
sawa sawa. Sasa alipokuja mtoto wangu, kwa sababu yule mtu mimi siishi naye, sio? Alipokuja mtoto wangu namwachia ofisi, katika kuangalia angalia madocument akakuta na yeye mtoto yule sikumwambia kama mimi nauza. Alipokuta ndo akamwambia mama yake, mama yake ndo akafungua hiyo kesi. Na akafungua kesi kwa madai aidha mimi nimpe nusu ya hela, kwa sababu nini? Kwamba mimi niliwaahidi kwamba nyumba hii ni ya kwao wao.
Kwani mkeo au kaolewa na mtu mwingine?
Kuolewa na mtu mwingine ni sehemu yake, mimi sikumpa talaka. Tuligombana, yeye aliondoka nchini. Unaona, sikumpa talaka, sio mke wangu.
Kwa hiyo kwenye Uislamu inakuwaje mwanamke akiolewa na mtu mwingine?
Sasa samahani mheshimiwa, nitakuuliza swali moja.
Ah, sio samani. Niulize swali moja. Kwenye Uislamu mwanamke akiolewa na mwanamume mwingine inakuwaje?
Mimi nitakujibu kwanza. Mimi nitakujibu. Kwani tunatawaliwa na sharia al-Islamia ama tunatawaliwa na demokrasi?
Mimi nakuuliza kwa imani yako wewe.
Na mimi kwa imani yangu mimi, kwanza kipindi tu kama hujaishi naye anakuwa sio mke wako.
Ndio.
Hata ikifika miezi 3, hata miaka 3 anakuwa sio mke wako. Sasa wao wakadai, na hilo mimi nilimwambia, wakadai kwamba sisi ndio akafungua, lakini baadaye alipokuja kufungua kweli
Akaenda mahakamani. Wewe kule mahakamani ulikuwa shahidi wa huyu bwana.
mimi mahakamani mimi sikukataa kama nimeuza, kwa sababu alitushtaki mimi na huyu bwana
Ulikuwa shahidi yako mimi nimemuuzia, nimeapa kiapo na huyu sio mke wangu.
kama nilivyoongea na wewe unafahamu.
Alifanya hivyo.
Ufanyaje?
Mahakamani
Yaani mahakamani alikuwa shahidi yako wewe.
Yeye alikuwa supported na yule mwanamke. Kila anachodai yule mwanamke yeye akawa nakikubali.
yani
Hata maandishi kwa jaji yapo.
Unasikia maneno hayo?
Yeye yuko supported na
sasa nitakuelekeza.
Ndio, au usinielekeze mimi ninachokuuliza.
mwanamke.
Ulivyoenda mahakamani, ulikuja upande wa huyu bwana, bwana mimi huyu mwanamke alikuwa mke wangu, hatuishi wote, kaolewa Arabuni. Mimi nimemuuzia huyu bwana na kiapo nimeapa. Ulifanya ushahidi huo?
Sasa kwa pale sikufanya ushahidi,
Au ulikuwa upande wa mkeo, ulikuwa unapambana na huyu bwana?
Hakufanya, alifanya upande wa mke wake.
sikuwa sana pale. Sasa mimi nilikubali kwamba nimeuza kila kitu. Sasa mpaka baadaye bwana alipokuja kwako